Wakati mzuri wa soka chap chap kwa mara nyingine, tukiruka kutoka Sinza jijini Dar es Salaam katika makao makuu ya Global TV Online kwa kushirikiana na Star Times, tunakuletea mambo matamu kuhusiana na michezo, tukianzia hapa nyumbani na baadaye sehemu nyingine mbalimbali. Stori yetu ya kwanza ni kuhusiana na nahodha msaidizi wa Yanga Juma Abdul Mnyamani ambaye ameamua kupanga kikosi cha wachezaji 11 mpaka ligi kuu Tanzania bara inasimama kutokana na maambukizi ya COVID-19 maarufu kama Corona. Mnyamani ambaye ni mchezaji wa Yanga wa muda mrefu sasa amepanga kikosi hicho cha wachezaji 11 huku akimwacha rafiki yake nyota wa Yanga Kelvin Yondani na nafasi yake akimpanga Agrey Morris, mchezaji huyu kutoka Azam Football Club, na pia akimpanga nahodha wa Simba John Raphael Bocco katika kuongoza mashambulizi ya kikosi chake hicho cha watu 11. Katika kikosi chake naye amejiweka kando, huku wachezaji wanne wakitoka Yanga akiwemo Lamine Moro, Papi Kabamba Shishimbi, Haruna Niyonzima pamoja na Bernard Morrison. Kikosi hicho cha Juma Abdul kiko namna hii. Nambari 1 ni Razak Abarola wa Azam FC. Namba 2 ambayo ingekuwa nafasi ya Juma Abdul ambaye ameamua kujiweka kando, amempanga Nicholas Wadada. Tatu ni Bruce Kangwa, hao wote watatu wakitokea Azam FC. Namba 4 amemweka Lamine Moro kutoka Yanga na 5 ni Agrey Morris, nafasi ambayo tuliamini angeweza kumpanga Kelvin Yondani. Nambari 6 Papi Kabamba Shishimbi, mtu ya nguvu kutoka DRC. Nambari 7 ni Luis Miquissone kutoka Msumbiji anayekipiga Simba, na 8 ni Haruna Niyonzima Mnyarwanda huyu ambaye anakipiga Yanga. Namba 9 ni John Bocco kutoka Simba na 10 ni Lilian Lusajo kutoka Namungo FC, na kikosi hicho kinakamilishwa na Mganda Bernard Morrison kutoka Yanga. Hiki ndio kikosi kamili cha Juma Abdul mpaka ligi kuu Tanzania bara inasimama kutokana na maambukizi ya COVID-19. Stori yetu ya pili ni kuhusiana na Namungo FC ambayo imetangaza kupata hasara kutokana na kulazimika kuongeza bajeti yake, hali iliyosababishwa na kusimama kwa ligi kuu Tanzania bara kwa kipindi kisichojulikana. Mwenyekiti wa Namungo FC ambaye amefanya mahojiano na gazeti la Champion, Hassan Zidadu, amesema kwamba wamelazimika kufanya hivyo kutokana na hali kuwa ngumu kwa sababu ligi haichezwi, lakini wanalazimika kuendelea kulipa mishahara na huduma nyingine kwa waajiriwa wao. Pamoja na hivyo, amesema bado ligi hiyo itaendelea kuwa ndefu kwa sababu kwao wanaendelea kulipa hata sasa wakati ligi haichezwi, lakini wataendelea kulipa hata baadaye kama ligi itarejea kwa ajili ya kumalizikia. Kawaida ligi kuu Tanzania bara humalizika Mei mwishoni au katikati, lakini safari hii inaonyesha huenda ikaenda mbali zaidi kama kutafikia maamuzi ya kuirejesha ligi hiyo iendelee kuchezwa. Mpaka inasimama, Namungo FC ilikuwa katika nafasi ya 4 ikiwa imecheza mechi 28 na kushinda 14 ikiwa imejikusanyia point 50. Baada ya habari hizi za kitaifa, tutapeperuka moja kwa moja mpaka katika habari za kimataifa, na huku nitashirikiana na Shamsa Halfan. Upande wa habari za kimataifa ni kama vile tuko Tanzania, lakini tutamzungumzia Mbwana Ali Samatta ambaye huenda akasajiliwa na klabu ya Everton FC kama mambo yatakwenda safi, na hili limeelezwa na baba yake mzazi Ali Samatta, askari mstaafu huyu ambaye alifanya mahojiano na gazeti namba 1 la michezo nchini la Champion. Mzee Ali Samatta amesema kwamba Everton ni kati ya klabu ambayo imeonyesha kuvutiwa na Samatta licha ya kwamba ndiyo ametua Aston Villa akiwa na mkataba wa miaka 4, akiamini kwamba inawezekana au kuna uwezekano kama klabu hizi mbili zitafikia makubaliano, basi siku moja Samatta atakipiga katika klabu hiyo ya Everton kutoka jijini Liverpool. Mzee Samatta amesema kuna uwezekano mkubwa ikatokea hata kama Aston Villa itateremka, basi Samatta akarudi tena kwenye EPL kupitia Everton FC. Hata hivyo, amesisitiza nguvu kubwa ya Samatta alikuwa ameiwekeza kuhakikisha Aston Villa inabaki katika ligi kuu England ili aweze kuitumikia klabu hiyo katika msimu mwingine mpya katika ligi kuu hiyo ya England.
Hata hivyo, ligi kuu England na ligi nyingine zimelazimika kusimama kutokana na hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama corona, unaoilazimisha dunia kusimamisha vitu vingi sana. Baada ya habari hiyo ya SAMATTA, tutakuwa na habari nyingine moja ya kimataifa ambayo sasa itasomwa na Shamsa Halfan.
Naam. Klabu nyingi za Ulaya zimeendelea kupata hasara kutokana na kusitishwa kwa ligi kuu mbalimbali kutokana na maambukizi ya COVID-19. Hasara inaonekana kuwa kubwa hadi kiasi cha kufikia pound milioni 750, jambo ambalo linaendelea kuzua hofu. Taarifa zinaeleza hasara kubwa badala ya viingilio inatokana na fedha za udhamini wa runinga kwa kuwa sasa hakuna matangazo mubashara. Baadhi ya runinga maarufu zinazodhamini soka na kurusha moja kwa moja kama Sky Sports zimeamua kutoa matangazo yao yawe bure kwa kuwa wateja wao walilipia kuangalia soka mubashara. Hii imevifanya vituo hivi vya runinga kuingia hasara pia, jambo ambalo linawalazimisha nao kutozilipa klabu kwa kuwa hazichezi mechi. Hofu ya corona inaendelea kuitikisa dunia na hapa nyumbani kuna wagonjwa 284 waliotangazwa na serikali, huku watu wakiendelea kutakiwa kuchukua tahadhari. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka Soka Chap Chap. Kwako Saleh Jembe.
Asante sana, asante sana Shamsa. Kama ulivyosikia mtazamaji wa kipindi cha Soka Chap Chap, ukiangalia habari zetu nyingi zimezungumzia kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19, maambukizi haya sasa maarufu kama corona. Hivyo ukisikia klabu zikilalamika kuhusiana na hasara, wachezaji mazoezi wamelazimika kusitisha na mambo mengine, hali ambayo inaonyesha kweli tunalazimika kuchukua tahadhari na kuacha kudharau kwamba maambukizi haya huenda yanawakuta watu fulani na wengine hayawakuti. Badala yake kila mtu achukue tahadhari na kila mtu awe makini kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo huu ndo sasa utakuwa ni mwisho wa kipindi chako hiki cha michezo cha Soka Chap Chap. Kama ulivyoona nilikuwa na Shamsa Halfani tukishirikiana kukuletea mambo haya mazuri kuhusiana na michezo, habari hizi kuhusiana na michezo. Kama kawaida, mimi ni mtangazaji wako Saleh Ali Jembe.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.